Azam, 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 Azam. Oyo! Azam FC, timu bora, bidhaa bora. I love you Azam FC.
Bana, hapa tuko na shabiki anajiita bosi mchezaji. Kama unavyozidi kumuona kuanzia juu mpaka chini ni kibosi na kimchezaji.
Yes. Yes.
Mambo vipi?
Fresh kabisa mkubwa.
Uko poa?
Kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kidogo umetia lile vazi lako kama kawaida.
Yes, nimeamua nivae vazi langu na hapa niko na furaha sio kwa na kifani kwa sababu leo siku ya dabi, Dar es Salaam dabi, na uhakika wa kuondoka na point tatu muhimu.
Umekuwa ni mshabiki ambaye umejitokeza kwa kipindi chote wa Azam FC ambaye umekuwa na mwendelezo wa kushabikia timu yako. Nini hasa kilikuvutia kushabikia Azam?
Kilichonivutia kushabikia Azam FC ni kwa sababu klabu ya Azam FC ndio klabu ambayo inaendeshwa kisasa na inafuata misingi yote ya klabu ya mpira, kwa maana inafuata kanuni na sheria zote za klabu ya mpira. Ni klabu ya mpira iliyojitosheleza. Azam FC ndio klabu pekee yenye kuwa na uwanja wake, na timu ya mpira lazima iwe na uwanja. Kwa hiyo ni Azam FC iliyokamilika, vingine ni vilabu tu kama vilabu vya pombe.
Tunaelekea katika mchezo wa Young Africans. Azam FC mmekuwa mkiwa chini sana katika kiwango mkikutana na Young Africans tofauti na majirani Simba. Nini kinawakumba hadi mkutana na Yanga lazima mdondoshe point?
Tumekuwa tukipitia wakati mgumu sana, na ni kwamba tumekuwa tukipiga dawa muda mrefu ya kuangalia namna ya kuweza kuitatua, kuhakikisha tunapata point tatu pale tunapokutana na Young Africans. Ilikuwa kama kwa Simba alikuwa akitunyanyasa sana. Alikuwa once tunapokutana naye alikuwa anapata matokeo, lakini tumeibadilisha na haiko hivyo tena. Simba anapokuja kukutana na Azam FC anakuwa anajiuliza maswali, je, anakufunga ngapi au anapambania kupata sare? Na ndivyo hivyo leo hii dawa ya Young Africans imechemka na iko tayari. Tunaenda kumpiga Young Africans, tunaenda kuvunja mwiko ule wa kusema kwamba kila Young Africans anapokutana na sisi lazima apate ushindi. Ile nyuma mwiko, nyuma mwiko, kweli tunaenda kuvunja kabisa, tunaenda kuwapiga na kuwasambaratisha na kuwatetea vilabu vyote vilivyofungwa 5-5 ya Young Africans.
Umezungumzia tano, pengine unadhani huu msiba ukikukuta itakuwa vipi? Unaweza kukuta msiba wa bao tano.
Kwanza hawezi kutokea, na sisi Azam FC ndio tutakuwa watetezi. Sisi ndio tunaenda kuvitetea na kusema kwamba kwa mlionewa kufungwa 5 na timu iliyokuwa mbovu, sasa tunaenda kuwapiga Young Africans na kumuuliza maswali, ilikuwa kwa vipi ukapata ushindi wa 3 points dhidi ya Azam FC.
Bosi mchezaji, kwa siku za hivi karibuni Azam FC mmekuwa na maendeleo makubwa, lakini kuna dodosi mbalimbali kuhusu mchezaji wenu Prince Mpumelelo Dube.
Naam.
Hii imekaa vipi? Na baadaye barua ilitoka kwamba vilabu ambavyo vimeweka ofa mezani ni Simba pamoja na Al Hilal. Hii haijawaathiri pengine kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza Prince Mpumelelo Dube kuondoka pale Azam FC ni furaha kwetu kwa sababu Dube ametuchelewesha katika mambo mengi sana. Dube amekuwa kikwazo cha sisi kupata ushindi katika mechi nyingi. Dube ametuchelewesha sana sisi kuchukua ubingwa. Dube ni kikwazo cha sisi Azam FC kuto kuchukua kufika na nafasi ya pili. Amekuwa kikwazo sana.
Yamekuwa hayo tena?
Tumeshukuru sana kuondoka kwa Dube pale Chamazi.
Yamekuwa hayo tena?
Ndio, Dube ametuchelewesha sana.
Au kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani ndani hatuvijui?
Hapana, ametuchelewesha sana Dube kwa sababu tulikuwa tunashindwa kutafuta mastriker mbadala kwa sababu ya kumtegemea yeye, lakini amekuwa akituangusha, amekuwa akitufanya tunakosa points muhimu. Mara mwisho nikukumbushe pale CCM Kirumba jijini Mwanza, Dube pekee ndo alitukosesha point tatu. Tumepambana, wachezaji wamepambana, tumemtengenezea nafasi nyingi sana kwa sababu yeye ndo alikuwa yuko pale mbele. Tukamwamini, tukamwambia bana, pambana, cheza kama unavyocheza vizuri, hakikisha unapopata chance funga, lakini haikuwa hivyo. Alifunga goli moja ambayo ilitupatia sare, mwisho siku amerudisha ikawa sare. So Dube alichelewesha hata kuchukua point tatu za mwisho tu akicheza akiwa Azam.
Kwa hiyo wewe kwako maoni yako ni kwamba linalokwenda na likwenda.
Yes, na kwenda alikwende kuondoka kwa Dube kwangu mimi nafurahi kwa sababu Dube pale Azam alikuwa kama mfanyakazi hewa. Kwa nini? Kuna msimu Dube kafunga msimu mzima, yeye ndio yupo special kwa ajili ya kufunga magoli. Alifunga goli moja. Ni hasara kiasi gani unaipata?
Lakini Dube amekuwa moja kati ya wachezaji ambao amekuwa sticky, yani amekuwa amecheza katika eneo hilo kwa muda mrefu, ukitofautisha na mastriker ambao wamekuwa wakija pale.
Yes.
Ukizungumzia wachezaji kama ametoka Kongo kwa nani, Mbombo, Idris Mbombo pamoja na wengine, lakini Rogers Kola, lakini yeye amekuwa akifunga.
Idris Ilunga Mbomba, Rogers Kola.
Ukiangalia katika misimu Hii toka 2019 amekuwa akiingia kwenye wafungaji, amejitahidi akiwa akiingia akiwasaidia Azam FC katika kufikisha malengo yenu.
Prince Mpumelelo Dube alidumu Azam FC kwa sababu alipokuja Azam FC alikuja na moto. Ule moto ndio katika msimu wake wa kwanza akiwa Azam FC, ule moto ndio ulifanya kwamba tuendelee kumwamini. Kwa maana ulitufanya ule moto alioanza nao magoli 12 plus 13 katika msimu mmoja ulifanya kwamba tuendelee kumpa nafasi, tuendelee kumwamini hata alipopata majeraha, still tuliamini kwamba once Dube akirejea katika nani, katika ubora wake, akitoka akirecover atakuwa bora, lakini haikuwa hivyo.
Tano. Tano.
That's why umeona alituchelewesha, tukamtumainia ana hivyo hivyo, lakini kwa siku hakuwa na mchango katika timu.
Kwa kumalizia, nini maoni yako kwa mashabiki pamoja na klabu ya Azam FC?
Ni kwanza nitoe ushauri kwa mashabiki wa Azam FC, mechi ya leo sio ya kukosa. Hutakiwi shabiki wa Azam FC kukaa nyumbani. Kwa sababu ni mechi ambayo tutatoka hapa mashabiki wa Azam FC tukiwa na furaha isiyokuwa na kifani. Swali lingine, ushauri mwingine kwa mashabiki wa Azam FC ni tuendelee kuungana, tuendelee kufanyaje, tusiteteleshwe na jambo lolote. Mchezaji ameamua kuondoka na aondoke. Azam FC still tukae strong, tuhakikishe tunaendelea kusonga mbele na malengo yetu.
Shukran sana.
Amina sana.